Mi nataka kuongea na mpenzi wangu, na jambo nalitaka sana kutoka kwa mpenzi wangu, au kuna kitu anafanya unahisi hakiko sawa, mi nataka kuzungumza naye. Mazingira gani mi natakiwa kuyatumia kwa mpenzi wangu ili aweze
Kakuudhi, kakukera, kapita nje ya maadili,
kanikera, kaniuzi, eh.
kakukera, kakuudhi. Eh. Na mara nyingi mambo haya wanawake mimi nasikiaga mwanamume eti anampiga mwanamke, unapigwaje?
Tena anashusha kichapo.
Eh, ana mimi najua nashangaa, namuona mtu watoto siku hizi, namuona mtu kaja jicho hii ni kanipiga mume wangu na miaka 28 niko ndani ya ndoa, labda nikipigwa napigwa busu,
Ah, kija huko. Eh?
sio kupigwa kibao. Na ananipigaje? Raha naziweza na mambo nayajua. Mwanamke unapotaka kujua leo nimemuudhi mume wangu, nifanye nini?
Mm.
Najua kuna midume mingine misimba inaunguruma hata mjini, si umenielewa?
Mm. Mm.
Mwanamume simba anaunguruma mjini, hata nakwambia yani leo mimi nakwambia lazima nitamuumiza huyu. Ni leo anaondoka na shetani, anarudi na ibilisi. Na wewe tena ndo uko nje unagwagwa, hata sigwai.
Eh.
Nakaa chumbani kwangu, natandika chumba changu, nafagia ndani kwangu, nafanya ninavyojua, nimekoga, nimependeza, niko raha. Ndani ya kitanda changu nimelala na nguo yangu hii. Mume akuje, wewe nilikwambiaje? Ai, wewe irushe tu. Afu yeah! Athubutu. Athubutu. Sio umenielewa? Athubutu kukutia hata kibao. Unajua hiki kitu bwana, watu wakishakukiona akili inavurugika.
Ah, sasa unajua kuna mazingira mengine Maamisa inatokea, yani wewe umepiga zako kijinsi chako huko, umejitiatia na mdomo wako, anakuja nalo huko, we mpaka uanze kuvua hiyo jeans au uanze kuvua hiyo skin tight uliovaa au eh, eh,
Okay, yani kashatoka huko kayasikia ghafla. Wewe pale kwanza kidogo unaepuka. Kwanza ukampigia simu.
mm,
Yaani na ndio kwa mfano ghafla kashaingia, huwezi kumpigia simu.
eh,
Kaingia tu kakukunja.
mm.
Pale kwa kweli
Au kelele huku una nani, kila kitu unaanza kusaula saula.
mimi sikubali nakwambia, unanipigia nini jamani? Hey! Anaishia nitakuumiza nakwambia. Nitakuumiza nakwambia. Hebu sogea huko. Wewe eti jamani mimi sitaki. Ai, ngumi upati. Ngumi upati. Mimi nakwambia kama muongo jaribu.
Eh?
Upigwi, hakupigi yeye tena. Vipo vitavyokupiga. Kwa yeye kukupiga ngumi, kipo kitachokupiga wewe. Lakini kwa hiyo hamna, hapigiki mtu hapa. Wallahi, lakini kama utaka na skin tint yako mpaka dakika za mwisho, hautaondoka na manundu.
Eh.
Tena utaondoka na manundu, lakini ukiwa msitu unajua ujanja tu, wewe act dhaifu. Hawezi kukupiga. Na pale tena kuna maneno unatakiwa uyaongee. Mume wangu, mimi mkeo mume wangu.
Mm.
Kwa nini ukirudi huko tuna mahasira mume wangu unataka kunipiga? Yaani mimi tena nakwambia nimejifunza. Mimi sikupigi tena. Maneno yanamalizika. Maneno yanamalizika.
Huku anaendelea, huku anapanda milima.
Anapanda milima tu eh. Huko anapanda milima tu na wewe tena unashuka na milima. Unamwambia maneno yote yanatakiwa useme pale.
Eh?
Kwa hiyo lazima nakwambia kitu chochote ambacho kwamba unachokijua wewe kiko pembeni ya kwenye nyumba, usiongelee hapo.
Mm.
Kama mwanamume kafika, nakwambia jana usiku umerudi saa 8, nenda nenda nenda, umetoka wapi? Hapana. Hutokaa na wanaume na hamtoishi ndani ya ndoa.
Mm.
Mwekee maji, hata karudi saa 8 mumeo, mwekee maji.
Mm.
Mume wangu nimekuandalia chakula wali bwana, mimi nimelewa, nataka ugali. Majiko yapo siku hizi ya mara moja.
Eh.
Umemwekea, umechukua kiunga ndani, umemsonga kiugali, umempa kala akashiba, mmekaa mnapiga story kama una moja unaolijua. Hapo ushaambiwa alikuwa baa hapo na mwenzio na nini, labda umeenda umemchungulia au ndio ushapewa story zote umeziona, basi wewe aka muda mwafaka kama hapa.
Ah, thubutu thubutu, nimeenda nimechungulia, yuko pale.
Ndio maana hamkai kwenye ndoa.
Ah, natetemeka hivi, hasira, naibiwa.
Kwenye kuchungulia unaweza ukazipiga. Unatetemekea nini? Haka siku hizi tumejaliwa na makamera yetu, tuna nini sasa? Mara kata unarudi nyumbani.
Eh.
Tuline pale. Bwana mkubwa mshamaliza kila kitu, uko ndani ya story. Alafu unamwambia naomba simu yangu usogeze.
Mm. Mm.
Huwezi.
Hiyo password yenyewe haitoi.
Sasa hayo mapenzi ya majani hayo huota popote, umenielewa? Hayo ndo wasiotakiwa. Ndio maana katika ndoa hamkai. Ndoa inataka ustahimilivu. Ndoa sio mapenzi ya mikokoni baharini. Si unajua mikoko ile inakuwa inajaza uchafu wa kila aina. Kwa hiyo ndio wewe unatakiwa mwanamke ujaze uchafu wa kila aina, yaani uchafu wa kila aina, mazito mengi yapokee. Kwenye ndoa utakaa na utaishi. Hata yeye mwanamume sometimes mwenyewe anasema, "Ah, mwanamke mbona mimi nafanya visa kila aina, lakini mbona bado tu, yani ajari, labda anaongea tu anayamaliza hivi." Ye mwenyewe baadaye anakaa nafikiri, da, kweli mimi nafanya sio. Anajirudi ye mwenyewe anajirudi saa zote malavidavi, na wewe unajiuliza, sikwenda kwa mganga, sikwenda kwa nani nini, kumbe ile stahamili yako ndio imekufanya uishi ndani ya ndoa yako. Na mwanamke ukiwa na ngebe katika ndoa, huwezi kuishi na mwanamume, mdomo haufai. Sometimes unatakiwa uongee, kuna kitu kinakera, umesikia? Lakini baadaye unaweza ukakaa mwenyewe tu, unajua kama mimi ndo kaniudhi. Mwanamume ambaye mwenye hekima zake atakuwa baadaye, mke wangu samahani, nisamee mke wangu, nimekosea malavu na nini, naomba radhi mke wangu, na wewe tena basi mume wangu, na mimi nilikusamee, maana nilikukalikia. Unaweza hivyo?
Najua ndio silaha, lakini kuna wakati mwingine inakuwa ngumu.
Silaha mkononi.
Sisi wanawake tuna shida moja, tuko tunapenda sana kuongea.
Maneno mengi. Sasa hiyo kuongea ndio inakusababisha wewe huwezi kuishi na mwanamume. Alafu mwanamume kama anavyotaka fika, kwa mfano na hasira zake kama unavyosema, kakupiga kibao, anakupiga kibao na unamrudishia kibao, umeweka mzuka, umempandisha mizuka. Mwanamume akikupiga ni bora kukimbia au kumwomba radhi. Kuna mwingine anajua da, mke wangu mpaka kashika miguu, lakini mwanamume anakutia kibao na umemtia kibao, au anakupiga wewe ndo dada, anakuua.
Kwa hiyo bora kuangusha tu.
Bora tu kuangusha mizigo, afu unaruka una dive kama unaingia kwenye swimming pool, pia uko ndani ya kitanda. Anasema
Unajua naivuta picha sasa hiyo mpenzi wangu anajaribu kunipiga vitasa pale, mimi na saula tu alafu
ile piga hata kuchana unaichana pia yeye asabaki kama ulivyokuwa, afu muone kama ataongea, uje kuniambia wewe sio somo.
Haya, hilo ndio darasa umelipata kutoka kwa Maamisa Chuma. Wewe ambaye unapenda kuongea sana kwenye mahusiano yako, kwenye ndoa yako, kwa sababu tu una ile power kwa kujua mwanaume anakupenda.
Ah, mapenzi yapo
Fikia mahali uwe, mwanaume unajua anapenda kunyenyekewa, mwanaume anapenda kupewa nafasi yake, anapenda kupewa ufalme wake.
tawile
Kwa hiyo mpe nafasi yake, kila kitu kitakuwa sawa. Yote umepata kutoka kwa Maamisa Chuma. Hii hapa ni The XO, taendelea tena next week. Asante kwa Amazing Grace Production, asante kwa Zaika Restaurant, asante kwa Sadiki ambaye sasa hivi uko hapa unahakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Subscribe YouTube XO Show. Mimi naitwa Tira.